Na hata kama nikirudi basi nitajulikana mimi ndo niliiba kwa sababu niliingia pale ofisini. Leo ikawa inanishika nirudi, niondoke, nirudi, niondoke, nirudi, niondoke. Ikawa na mawili mawili, na nikiondoka basi nimpate mke wangu. Lakini kwa imani ambayo niloshika zile pesa na kuzitia mfukoni, sikuwa na mahesabu nazo, lakini kwa kuangalia tu hivi nikaona hizi haziwezi kunifikisha popote, wala siwezi kufanya lolote. Kwa makadirio pale naona kama nilikuwa na tuseme kama milioni 1, maana ilikuwa ni 500,000, yaani kama makadirio fulani, lakini sikuweza kuzihesabu kwa pale. Sasa nilichokifanya nikaona sio mbaya, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi pale nyumbani, zile pesa nikaziweka ndani. Nikawa najiuliza kwamba nikiziweka hizi pesa basi nirudi kule kazini nikauwe, sio kwamba nijifanye kwamba mimi mbona nimerudi, lakini moyo una sita, unaogopa. Nikafikiria haraka sana kufanya hicho kitu, na kweli nikasema hata kama mfano atajua kwamba mimi ndo nimeiba, atanifanya nini? Atanisema, atanikamata. Nikawa niko tayari kwa lolote. Nikaziweka zile pesa nikazificha vizuri. Nakumbuka baada ya kuzificha zile pesa nikarudi wakati ule ule ambao nilikuwa naenda chooni, nikarudi mpaka pale kwa timing za bosi, kwa muda ambao nipa mimi kwenda chooni, akanikuta nimerudi. Hakuweza kuweka mawazo kwamba ofisini kwake kumetoka kitu au kimepungua kitu. Sasa ofisini mimi mule nilikuwa sio mzoefu sana kusema kwamba eti naingia najua mazingira ya mule au kuna vitu vimewekwa mule, nilikuwa sijui yani sivitambui sana. Sasa baada ya muda bosi akaweka kichwani kwamba Sudi aliniaga anaenda chooni. Kweli akaingia na wale pale watu wale wafanyabiashara wenzake ofisini, akapiga stori nao, akafanya anachokihitaji, wakaongea, akamaliza, wakatoka. Bado siamini kwamba bosi hajafanya chochote katika kukagua ofisi yake au ananitime. Nikawa na mambo mengi kichwani pale najiuliza, ikiwa tayari moyo umekufa ganzi, akili imekata tamaa, hisia zimekufa kabisa, kwamba hata kama mfano kitachotokea liwalo na liwe. Mawazo kibao kichwani, kama ni mtu ambaye nilikuwa tayari nishakufa au yani naumwa afu hatiati, yani kwamba nakaribia kufa, chochote kitokee. Pindi ambapo muda ulipokuwa unakwenda, nikaona kama vile mbona kama hamna kitu ambacho kinachofanyika au kinachoendelea au naota. Nikarudi nyumbani tena faster, kuna kitu karibu sana na ofisini. Kipindi ambacho alichokuwa naendelea na wale wateja wake, wale wafanyabiashara wenzie, maana maongezi yalikuwa marefu, mara ameenda huku, mara mimi ikanibidi nirudi haraka. Unajua tena ukishafanya kitu kama hicho unakuwa na kimuemue. Nikaenda kuziangalia ni kitu ambacho nilichokifanya ni kweli au ndio tuani na wote kwamba tayari nina milioni 1 na zile ni milioni 1 au. Nikaenda kweli kuchukua, nikaenda kuziangalia kweli zile pesa sipo. Nikasema kweli nilichokifanya nimekifanya leo. Nikawa najipa moyo, mbona mpaka sasa hivi bado. Na kuna kitu kikanijia kwamba nizitoe zile pesa nimpe mtu anishikie. Kuna jirani mmoja alikuwa anaitwa Mama Jaki. Nikamwambia Mama Jaki, samahani sana, naomba hizi pesa unishikie, usiku nitakuja kuzifata, lakini hakikisha usiniletee mpaka nije kuzifata mwenyewe. Mama Jaki akabaki njia panda. Kwa nini nasema hivyo? Nikasema kaa nazo nakuja, nikaondoka. Nilivyorudi kule, bosi kuna jicho akanikata, akasema tayari kazi ishaanza, lakini huwezi amini bado akawa kama ananiuliza, Sudi, mbona unapenda kutoka, umeenda wapi? Sijui unahangaika sana na ishakukataza hizo za kutoka toka. Watu wamekuja hapa, nimeongea nao wafanya biashara na kutafuta tuweze kufanya kazi, haupo. Nikamwambia bwana bosi, kuna mteja aliniita hapo, kwa kama na kigugumizi yani, unajua kwamba labda ananitega.
Na wasiwasi. Ananiambia bwana, kuna wateja walikuwa wanahitaji simenti, sasa ndo niko na round hapa namsikilizia. Ah, sawa, hamna shida. E, hivyo ndo navyotaka mimi. Akawa ananisifia pale. Baada ya kunisifia nikasema ah, ngoja nijipe moyo, labda huenda ikawa ni riziki yangu. Lakini muda ya mahesabu bosi kuingia ndani ofisini kucheki pesa zake akakuta kuna utofauti. Kuna nini kinaendelea? Bosi alitoa sauti hiyo, kuna nini kinaendelea hapa ofisini kwangu? Kuna kitu gani? Pale mimi nikawa najua kitu ambacho kinachoendelea, lakini nikawa sasa moyo umepiga pa, na ikawa ni wa kwanza kuitwa mimi. Kaitwa pale na wenzangu wote pale, akatuita, nyie vipi hapa, kuna nini kinaendelea? Kitu gani bosi? Ofisini kwangu ushafanyika wizi. Mama yangu, kazi ikaanza sasa pale, nikawa natetemeka mwili, jasho, nikawa nashindwa cha kufanya ni nini hapa, najitetea vipi, naongea vipi, lakini nikajikaza. Akamwita yule msimamizi wake mpya, vipi hapa sine, alikuwa anaitwa Eliki. Eliki, una tatizo gani? Ofisini kwangu umefanyika wizi. Ni nani alofanya wizi ofisini kwangu? Sasa mimi ikabidi tu nikae kimya, kwa sababu hata kama ningesema niongee, sababu tukio, unajua tena mtu akishakuwa na wasiwasi, naweza nikajikanyaga, nikasema ngoja nikae kimya mpaka niulizwe. Na mimi sikuwa mtu wa ofisini, lakini zile taratibu zilianza kurudi taratibu taratibu. Sasa na kwa muda ambao niliokuwa nimechukua pale wa kuto kuwa na ukaribu na bosi na kutoingia tena ofisini, bosi akaa kama amepoteza mawazo hivi, hapa kuna tatizo gani mpaka mbona nimeibiwa pesa yangu? Sasa hamna shida, mimi nitajua na sasa. Bosi akajikuta kwamba ameliwaza lile swala kwamba alofanya hili tukio ni huyu msimamizi wangu, akamwita Eliki ofisini. Eliki, leo wewe umeingia humo ofisini? Akasema mimi sijaingia humo ofisini kabisa. Na yeye anakumbuka aliingia tu na wale wafanyabiashara wenzake. Akasema basi sawa, mimi nitabili na kompyuta yangu, nitabili na kuangalia vitu vya kwenye kamera. Ofisi nzima ilikataa, lakini akasema atabili na kamera. Lakini nilivyosikia kwamba atabili na kamera, nikawa naweka machale, hii kamera ameweka sehemu gani? Kwa sababu nilikuwa sio mtu sana ofisi, kipindi ambacho naelewana na bosi nilikuwa ni mtu wa kuingia na kutoka, lakini sikuanza kukagua kamera ziko sehemu gani. Kasema hapa kamera atakuwa ameweka sehemu gani, na kipindi naingia niliingia vipi? Nikawa nafikiria sasa, nikasema ningoja nijaribu kuingia kwa bosi ofisini, ili mradi niwaze kwamba kamera iko sehemu gani, labda naweza nikampa labda wazo, bosi, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, ili mradi aniamini kwamba mimi sipo, sababu tena kujitetea. Ehe, kapiga hodi, piga hodi kama mara tatu pale, nikaambiwa ingia. Akaniuliza, Sudi, tena vipi? Nikamwambia bwana bosi, kuna kitu nitaka tu niongee na wewe kidogo. Akasema sasa hivi nina kazi, subiri nimalize kazi yangu niangalie hapa kwenye kompyuta yangu hapa, aliyefanya hili swala ni nani, alafu utaingia, hamna shida. Ah, nikasema kwenye swala la kamera aliongopi hapa ni shida sasa hivi. Sasa kipindi niko pale anaendelea pale kucheki, alafu mimi nikawa nadili na kamera iko sehemu gani. Sudi, nenda kwanza, mimi nina kazi, maana kamera yangu. Sasa kipindi anasema kamera yangu, akaonyesha kamera ilipo, inaangalia draw zote, sema mama yangu imeisha. Nikawa nawaza nimalizane naye hapa hapa, nimwambie au inakuwaje, na namwambia kwa staili gani, namwambiaje mpaka anielewe. Nikasema hapana, ili nikitoka nje litakuwa nikisema nitasemwa, watu watajua, na nisiposema Ikigundulika nitasemwa, watu watajua. Kawa nimebaki njia panda. Sasa ni lipi la kusema? Nikaona ni bora niseme mwenyewe, maana likiwa la kutafutwa nitaondoka na ile hela, nitaenda wapi? Nikasema hamna shida, nitaacha vitu. Nikakaa kwenye kiti, bosi akaniona kuwa nimekaa kwenye kiti kabisa, nimekaa chini. Akaniambia, Sudi, naomba uende nje, mimi nafanya majukumu yangu, nikishamaliza nimekwambia utaingia. Nikamwambia hapana bosi, kuna kitu nataka nikwambie. Unataka niambie nini? Nimekwambia ngoja ni. Nikamwambia bosi, kuna kitu nataka nikwambie cha maana sana, hela yako utaipata. Ehe. Bosi akaacha ule mwendelezo wa pale kuendelea kukagua na kuniuliza una ushahidi gani? Akaniambia bwana, nikamwambia bwana bosi, mimi nina matatizo, shida, mke wangu anakaribia kujifungua, matatizo yangu kama nilivyokuambia, na siwezi tena kuendelea na yani, ni mwanaume kuendelea na matatizo kama hayo inakuwa unaingiwa na vitu vingi. Unamaanisha nini? Nikamwambia bosi, bwana, mimi nikwambie tu kitu kweli, mimi bwana bosi ndo nilioingia na kuchukua hiyo pesa. Akasema unasemaje? Na ni muda gani ambao uliingia humo ofisini wa kuchukua hiyo pesa? Bwana bosi, bwana, sitaki kukusikiliza. Akaita msaidizi wake akaniambia usitoke, kaa hapo hapo na ole wako utoke, ukitoka itakuwa kesi kubwa. Nikamwambia mimi bosi siendi popote, afadhali nishajisalimisha. Mimi nilikuwa nahitaji msamaha wako na sihitaji mtu yote ajue, na nakuomba siturudie tena hili swala kwa sababu ya hapana. Akasema siwezi kufanya kitu kama hicho. Akainuka na kunizaba kibao, akanipiga kibao, akanipiga ngumi, akawa hajachoka ni jinsi ambavyo alivyokuwa ananipiga. Aniletea wizi, mimi nahangaika, piga ngumi, akanipasua mdomo, mdomo ukawa kama unajua ukipigwa unajing'ata fulani, meno akagusa pale ngozi ya mdomo ile, nikapasuka, ikachanuka, yani ikachanika, kaa inatoa damu. Nikamwambia bosi, naomba sijue mtu yoyote, hizi ni shida bosi. Akachukua simu akapigia maaskari, maaskari kweli pale wakaja. Baada ya kuja maaskari, nikawaomba, naombeni sana, naombeni hapa mtanitia aibu. Akasema hivi, unaenda kituoni unafungwa na usifikirie kwamba utatoka, na hata kama ukitoka hautorudi tena hapa, kazi tena hapa hauna. Nikataka tena kumwomba afande, afande naye akaninasa kibao. Afande, vipi mnachelewa? Akanipiga mtama pale, akaniinua, akaniambia afande, hapana, usinifunge pingu, mimi nitaenda mwenyewe. Akasema twende. Wakanishika kidako mkingisa, unajua ile kushikwa nyuma ya bukta ile inavutwa juu juu. Kaambia afande, mimi nitaenda taratibu mwenyewe. Akanipiga kibao tena, unaibishia serikali? Ya hapana, hiyo kidako mkingisa hiyo. Basi unaambiwa nilipigwa tena kibao. Watu sasa wakaamaki, kwa nini askari pale wamefika, alafu mwizi bado hajajulikana. Maana bosi alikuwa tayari kashaanza kufuatilia kweli pale, askari akawaita, yaani bosi akamwita askari, ushahidi huu hapa mmeuona? Akamuonyesha tena kwenye kamera, maana alikuwa tayari kashajinasa ile tukio pale pale tena live tena na kunyata nachukua kwa pale, askari akathibitisha ushahidi. Baada ya pale nikapigwa pingu kabisa kwamba ni tukio la wazi, lakini nikaambia askari mimi nishajisalimisha. Nikaambiwa tena kelele, nikakamatwa pale. Nikawa naona aibu tena, nilikuwa naitwa chizi, sasa itabidi libadilishwe, baada ya chizi nitaitwa tena mwizi. Nikakamatwa nikatupiwa kwenye gari huko kwa defender. Baada ya kupakiwa kwenye defender nikapelekwa kituoni tena. Ile mkuu wa kituo akaniambia gari pashakuwa kwako hapa, maana soma la kwanza kwa nipokea kwa maneno yani. Afanya nini tena fulu pingu?
Huyo bwana alikuwa kwenye kazi yake bwana, akaiba bwana tukio, mpaka yule bosi wake kanitumia kama ushahidi huko kituoni. Ah, hebu mweke ndani bwana. Wakawa wanaliendeleza lile tukio pale, wanaliangalia. Kana ndio huyo asitoke leo, tusikilize kesi, mwenye kesi anatakaje? Ah, nikawa nimekaa pale sielewi na sina mtu wa kusema ataniletea chakula. Mazingira yale nimerudi tena. Ah, nikaona ni maisha ambayo misukosuko sana kweli. Kuna mama ambaye ndo nilimpa mkabidhi zile pesa, alipewa ile taarifa, maana ile bosi wangu alichukua wale watu askari wakaenda kupeleleza pale nyumbani. Katika kupekua pekua, walivunja mlango na wanasema walikuta majirani, wakawaambia, wakafika kwa mjumbe, wakavunja ile mlango kwenda kukagua ndani, hawakukuta chochote, na wakauliza majirani pale, lakini mama Jaki naye kidogo akawa amekaza, hajaitoa ile pesa. Lakini bosi akulizika baada ya kuona kuwa amefanyiwa wizi, naye akasema ngoja afanye tukio. Akahesabu vitu ambavyo vinavyomtosha mule ndani vya kukizi hela yake, akauza, akaondoka navyo, ili mradi tu kunikomoa. Pale tena ikaegeshwa kufuli nyingine mlangoni kwangu, akavunja ile ya kwanza, mimi nikoroka hapo hapo. Siku ya kwanza ati mama yake alikuwa na moyo wa imani sana, maana alikuwa amezoeana sana na mke wangu. Akaja mpaka kule kituoni, aliniletea chakula, nikala, nashukuru Mungu, nikasema asante sana mama yake. Akanihadisia mkasa mzima pindi ambapo alipokuja pale nyumbani kwako, alivunja, alichukua kibali kwa mjumbe. Baada ya kuvunja, wamesacha, wamekosa alichokuwa nakitaka. Kwa hiyo kuna vitu fulani wamebeba mule, amebeba kitanda, amebeba godoro, amebeba TV yako, amebeba sabufa nini. Kwa hiyo kuna vitu fulani pale ukienda hutovikuta. Nikamwambia vipi kuhusu ile pesa? Akasema pesa sikuweza kuwapa, maana hata mimi mwenyewe nilichofikiria nikasema ningekamatwa kwa mali ya wizi, kwamba nimepewa pesa na wewe ningejumuishwa na wewe. Sema asante sana, wote wezi. Kwa hiyo mimi nikaibana ile pesa, ukishatoka mwenyewe utakuja kuanzia. Nikamshukuru sana, nikasema asante. Alafu kikubwa nikamwambia kuwa usimwambie mke wangu kwamba nimekamatwa. Kweli nikakaa pale kama wiki nafikiri, wiki moja, bosi kama kikamjia kihuruma fulani, kwa sababu anajua huyu ana mke wake ana mtoto. Tena nakumbuka ilikuwa ni mke wake ndo alikuja pale na mimi nikatolewa. Baada ya kutoka pale nikajikuta sina tena pa kuanzia zaidi ya nyumbani na kuangalia kinachoendelea. Kweli baada ya kufika nyumbani pale nikakuta shagala bagala, kitanda hakuna, kuna nini, yani tofauti tofauti kabisa. Nikakutana na mama yake akanipa funguo, kaweza kuingia pale ndani, nikakuta miss call nyingi. Mke wangu kanitafuta sana, mwishoni akatuma message akaniambia kuwa usijihesabie kwamba una mtoto na mimi, achana na mimi, sio ukanifuatilia tena, nahisi hizo dharau zako za kuto kupokea simu ndo talaka yangu. Ah, nasema inakuwaje? Kila mtu alinikataa katika nyakati ngumu, najikuta sina pa kuanzia tena. Lakini nikatoka siku hiyo hiyo nikaenda mpaka kwa yule ustazi yule nilotaka kuunga naye jamaa, nilikuwa nataka niweke mazoea kama nilokuwa na Shehe Hamza, akanipa ushirikiano naye akanipa nasaha, akanipa pole kwa yale nikuta, ndo akasema ndo wanaume, ila usikate tamaa, zidi kupambana. Nikiyakumbuka maneno yake, nikiyakumbuka maneno ya mzee, nakumbuka mimi mwanaume ambaye hata kama nitaanguka mara 100 bado nitaendelea kupambana. Nikasema na kuanzia sasa hivi itabidi niweke Mahusiano kwanza kando, niweze kutafuta pesa alafu nisimame baadaye, focus kwanza. Basi baada ya pale nikaweza kuchukua ile pesa kwa sababu nikisabia ni ndoa yangu na kiumbe kile ni cha kwangu, nikamtumia mke wangu kama 300,000 katika zile milioni, lakini ikawa ni aibu kurudi pale kazini tena. Nikabaki na zile hela ambazo nilizokuwa nazo 200,000, nikatoa kama shukurani kwa mama Jaki ambaye alikuwa na pesa zangu kwa moyo ambao alionyesha. Ingekuwa mtu mwingine angesema nishawakabidhi. Nikaendelea kupambana sasa kwa ajili ili mradi ile pesa isiishe ilobaki 500,000, ni lazima nianze kufocus kutafuta kazi. Kweli katika kuhangaika nikarudi kule kwa wapiga debe wenzangu wa zamani, ikawa ola, ikawa nikipiga nao story, bwana vipi maisha si nini na nini, akaniambia mbona unatucheka eh? Wewe ndio kutupa sisi madili, wewe ndio kutupa sisi ramani, wewe unakuja huku tena, mbona kama unakuchola hatukuelewi vipi? Kwani au umekuwa askari? Ni maneno kibao, nyodo, ushakuwa mpelelezi. Watu wa maskani, maneno kibao, maneno akawa mengi. Mimi mengine akawa ananiumiza, mengine ndio hivyo tena, najikaza kama mwanaume, najua ipo siku tu nitainuka. Sasa nikakutana na jamaa wangu mmoja huyo, kwa ni Mchaga hivi, kwa ni mlevi sana. Huwa mwanangu vipi shosho? Ngambia shosho vipi pale kazi umeacha? Pale bwana nishatoka. Akila nikienda sikukuti. Akaambia bwana mimi pale nishatoka, alafu sasa hivi kazi sina, pale nilifukuzwa. Ah, huyu jamaa analinga sana ule. Unajua tena maneno ya shikaji shikaji nini. Huyu jamaa analinga sasa hapa cha kufanya nini? Mimi kuna sehemu kuna kazi nitakutafutia. Chuga. Kama unaweza kufanya, kwani unachagua kazi? Nikamwambia mimi sichagui kazi. Basi kuna sehemu ya kufanya kazi twenzetu. Alivyoniuliza vile, nikawa nasema isije ikawa kazi tofauti. Twenzetu ukafanye kazi. Ona? Akanipeleka kwa jamaa mmoja huyo. Anaitwa Chidox Mawe, Kitengo Master. Huyo jamaa alikuwa anauza bangi, yani alikuwa pusha. Kwa hiyo unaenda pale mnapewa kazi ya mnapewa zile kete, mnaenda mnakuwa kwenye kama mfano kwenye viwanja hivi, unaenda mnauza, watu wanapocheza makamari, mnaenda mnauza, mnakuwa kama supplier, yani mnasambaza sambaza. Kweli nikaongea na jamaa pale. Sasa sikujua ni kazi gani. Jamaa nilivyomuona nikamuona mtu kama mstaarabu fulani, nikamwambia bwana, jamaa umeelekeza kazi gani? Nikamwambia hapana, sijamuelekeza. Yeye mwenyewe kasema kazi yote anafanya. Nikaenda kwa jamaa nikamwambia vipi shwari bwana, hapa nashika mzigo unaenda unauza. Sasa nikiangalia zile kazi mimi sijafanya. Ndio bwana, hapo naenda unauza bangi, lakini kwa sababu ilinibidi nini, afu na mashikaji kibao masela, itabidi niende kijiwe changu kiwe sehemu ya barabarani, kama vile ambavyo nilipokuwa napiga debe, nikienda pale zitatoka kwa wingi. Kweli nikawa nimejikubalisha, lakini sasa nikamwambia mshahara vipi? Akaniambia mshahara pindi ambapo nitapoangalia mauzo yako. Nikaona hapa kuna shida hapa kidogo, ila itabidi nipambane nione kama inalipa, nitapambana nayo hiyo hiyo kama kawaida. Shapitia sehemu kama hizo, nao utakuwa tu mvutaji. Kabidi na wauzia washikaji na mimi hivyo napiga, siku zinakwenda, Mwenyezi Mungu akawa anasaidia, zikawa zinatoka toka zile, jamaa akawa ananikubali sana, ni da kazi yako naielewa kwa vizuri. Yani ikawa ndio hivyo. Yani kuna siku moja napo, kumbe hiyo sehemu ambayo nilofika kulikuwa na pusha kitambo, naye akawa anapiga hizo kazi, afu alikuwa ni mtu wa genge kubwa, ana alikuwa na watu. Baada ya kusikia kuna dogo kaja kuuza bangi, basi naye akawa kama vile ana komandi, akanichonganisha na maaskari. Ehe, upinzani wa kazi, unajua tena kazi zile za mitaani. Kaja nikakamatwa. Basi askari alichokifanya wakanikamata mimi, wakachukua kila nilichonacho na ule mzigo, ikawa shida kule kwa jamaa. Sasa kurudi kule Ah, jamani kachezea mimbata, oh nimekamata si nini na nini, nataka mzigo wangu nataka nilipe. Ah, nikawa nishazoea zile harakati, nikaona shida zinazidi hivyo hivyo, maisha siku anaenda nasukuma gurudumu, nikawa sijachoka. Nakumbuka ilikuwa siku kama Jumamosi hivi, na mwanangu mmoja katika mishemishe akaniambia, "Dah bwana, pale baa kuna kazi kazi pale, kama vipi, nenda kacheki kama utapata kazi nini uendeleze maisha huku." Urafiki kidogo ulirudi baina ya mke wangu baada ya kumtumia ile hela, akawa ananitumia meseji nzuri, "Bwana, mimi nakaribia kujifungua." Namwambia basi hamna shida, ngoja niandae chochote kitu mradi nikuletee kama zawadi. Sikutaka kumtajia kwamba nilienda wapi, nilienda wapi, nilifungwa kazi, nimeachishwa, sababu inakuwa unampa mawazo. Mimi nikawa namfariji tu bwana, huku bosi kaniongeza mshahara si nini na nini, baada ya kutumia 300,000 nikawa napambana ili mradi mara ile 300,000 baada ya siku 2 anakuambia nimetupa kwenye madeni hivi na hivi, akawa anarudi tena na jilas, maneno machafu, namtumia 50,000.
Yaani inakuja swala la hela na
Ehe, anabadilika. Ukishampa pesa anakaa sawa, inakuwa fresh kwake. Mara wewe unahitaji simu mpya, hii simu nimetumia muda. Nikamwambia sawa, hamna shida, vumilia.
Yaani furaha yako na mke wako
Yaani ikawa ni kama mahusiano tu, sio mke. Nikajitahidi nikakaza buti. Kwa hiyo rafiki yangu akanipeleka kuna baa fulani hivi ilikuwa inaitwa Kilimanjaro. Nilipofika katika baa ilikuwa kubwa hivi kidogo. Baada ya kufika katika ile baa, kipindi naingia pale, jamaa akanipeleka mpaka kwa manager. Manager pale akaniambia, "Bwana, mimi nataka watu wa kusafisha choo, kuweka mazingira hapa safi. Kwa siku mimi namlipa 30,000." Ah, nikasema mbona hela nzuri sana hii. Akasema hela nzuri, lakini hakikisha hapa pindi ambapo unafanya usafi yani hata ikianguka kisoda ni kisionekane. Yani 30 ambayo ninayokulipa yani hapa muda wote uwe hapa mpaka baa inafungwa. Siku sana ni saa 8 yani asubuhi yenyewe si baa isiamke chafu, yani kipindi naondoka nisafishe kabisa 30. Kipindi ambacho watu wanafungua vile vizibo niwe karibu yani naokota, ndio mkataba ambao tuliwekeana. Kweli nikafanya siku ya kwanza pale na nikaambiwa naondoka saa 8, nikirudi niwahi tena yani yasiwe mazingira machafu, vyoo nini, nisafishe kila kitu. Na pale choo mtu akitoka pale, mimi naingia tena nasafisha kidogo, na mazingira safi, yani pasinuke yani. Hiyo tena mikojo ya walevi, mambo yanakuwa mengi. Ah, lakini harakati hizi nikasema ningekuwa naipambania familia ilikuwa ni vizuri kweli. Kuna muda naongea na simu, bosi anakomandi kwa nini? Kuna siku moja niko pale sasa, niko zangu pale katika hiyo baa nafanya kazi, alikuja yule bosi ambaye nilomuibia, maana sehemu ya baa watu wanakuja kupata na nini. Sasa kipindi nafanya kazi yangu kama nilivyoambiwa, pindi watu wanapotoka lazima nisafishe. Sasa sikujua kama yule bosi alikuwa pale, mimi ikabidi nisafishe zile meza nyingine, nikisubiria ile meza yake. Katika kuangalia hivi namuona yeye, naye katika kugeuza jicho akaniona. Ah, wewe Sudi vipi? Ambia shwari, kwa hapa eh. Bwana meneja, kuwa makini hapa, sijui akawa anaongea maneno shitu, sio kaibiwa chupa hapa, sio kaibiwa nini, kaibiwa hela kabisa hapa, kuna wezi hapa. Mimi ikabidi nijitoe kwanza, kwa sababu wafanyakazi pale tupo wengi, mradi asijue. Na bosi pale jina langu alikuwa hajui kama naitwa Sudi. Unaona, yeye alikuwa anataka tu nifanye kazi, nikawa nafanya kazi nini nani meneja kufika pale nani huyo, mimi nikawa nimejificha kidogo, ile bosi asije akanistukia, maana ataniharibia kibarua. Huyu mtu alikuwa anasafisha safisha hapa. Meneja sasa katika kusafisha ameajiri pale tu kama watatu wanne hivi, lakini mimi kazi yangu kubwa yani katika usafi wote unanisimamia mimi. Lakini meneja akaambia achana nao. Meneja kama akapoteza fulani hakutaka kufuatilia hiyo issue, ikaa kwangu imekaa poa. Nikamsubiri mpaka aondoke. Alivyoondoka nikaenda kweli nikasafisha.
Siku zikaenda, kumbuka siku hiyo ilikuwa Jumapili, usafi wangu ukawa unaendelea. Alifika pale Esther, ilikuwa majira ya saa 8. Ehe, yule mwanamke wangu ambaye nilikuwa na mahusiano naye alifika pale Esther, akawa na yuko na mpenzi wake naye, na nilikuwa nikimpigia akaniblock, mwishoni ile namba nikawa simpati kabisa, sababu tena kashaondoka mke wangu, kidogo atakuwa ananifariji huku nikirekebisha hisia pindi mke wangu alipoondoka huko, najua ameenda kufuata nini. Nilivyomuona Esther alikuwa amefika pale mezani, bado hajafika na mtu amekuja naye. Nikamfuata hadi pale alipo Esther, nikamwita Esther, mambo vipi? Esther akaniangalia akaniambia, hebu ondoka, naomba ondoke, achana na maisha yangu.
Hajajibu hata salamu.
Yaani hajajibu salamu pale, mtu wake bado alikuwa hajafika. Akawa ananiambia naomba uondoke hapa sasa hivi, kuna mtu akifika hapa sitaki akuone. Nikamwambia ndo mtu wako? Nikamwambia sitaki akuone, naomba uondoke, usinibugzi. Wewe unafanya umekuja kufanya nini kwani hapa? Nilipiga bonge moja la pensi. Akaniambia sijakuzoea mazingira kama hayo. Eh, pensi bonge bonge la pensi. Nikamwambia Esther, mtoto uko wapi? Akanijibu shortcut, alikufa. Eh?
Yaani hataki mazungumzo.
Hataki mazungumzo marefu, na nataka niondoke. Akamwita meneja. Sasa kipindi anamwita meneja, alikuwa anakuja na yule jamaa yule ambaye ndo mtu wake. Mimi ikabidi niondoke kwanza, nikakaa pembeni kwenye ndoo yangu ile ya kusafisha. Yule jamaa akaja akakaa na Esther pale. Kuna nini? Kuna mtu alikuwa ananisumbua hapa, ila basi kashaondoka. Sasa meneja akakuta anapata ile swala mara ya pili, huyu mtu anajulikana vipi? Na kila mtu yule wa kwanza kaja akasema kuna mwizi, kama nilimuhisi. Sasa hivi tena mtu anasema na akaniambia, wewe kuna tatizo gani kwani wewe?